Msikilizaji wa redio ya kijamii Uvira FM ambao unaendelea kuitega sikio mahali popote ulipo, ni muda wa kuletea mjadala wetu wa Tribune Populaire, mjadala ambao utakuwa umekutanisha baadhi ya wapasha habari wengi wa redio za hapa nyumbani na zile media za kijamii ama media en ligne. Na katika mjadala huu tunakuwa na mwaliko mmoja ambaye ni Mheshimiwa Steve Matenga Majeko ambaye atakuwa amejibu kunako maswali ya waandishi habari wa redio mbalimbali. Tukitaja tunakuwa na waandishi habari wa redio Le Messager du Peuple, tunakuwa na mwandishi habari wa redio RTNC ama redio ya Taifa, tunakuwa na mwandishi habari wa redio Notre Dame de Tanganyika, na tunakuwa na mwandishi habari wa ACP, ni media ingine ya serikali. Tunakuwa na mwandishi habari wa redio ya kijamii Uvira FM. Vile vile tunakuwa na mwandishi habari wa radio na television Lukula, tunakuwa na mwandishi habari wa radio ambayo inaitwa Shahidi TV, Television Shahidi TV. Tunakuwa na mwandishi habari wa Channel Africa na vile vile tunakuwa na mwandishi habari wa radio ambayo inaitwa News Home, na vile vile tunakuwa na wale ambao wanakuwa wakihusika na radio za mitandao ama media link. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote kuweza kusikiliza mjadala huu ili kwamba mpate kujua mengi. Katika mjadala tutakuwa tumezungumzia maswala yafuatayo. Tutazungumzia kuhusu uchumi nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa leo ambao unakuwa ukizorota. Tutazungumzia vile vile siasa ya nchi kwa leo ipo namna gani. Tutazungumzia kuhusu usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutazungumzia vile vile kuhusu maendeleo ya jimbo ya Kivu ya Kusini, haswa maendeleo ya jiji na tarafa la Uvira. Tutazungumzia vile vile kuhusu harakati ama mchakato wa uchaguzi ima processus electoral na namna gani watu wataanza kupata kadi zao za uchaguzi ama enrolement ambayo inapangwa mwezi Desemba ili kwamba raia wapate kupata kadi hizo. Ni pointi tano ambazo zitakuwa zimegusiwa katika mjadala huu. Fundi mitambo wetu ni Samba Mismos, mimi Ntamunyeke Lubunga na walika kuambatana nasi bila kukawia. Acha moja kwa moja tuanze na kipindi chetu, nikikaribisha wenzetu. Tunasema jambo tena wandugu, na karibu ndani ya studio.
Jambo sana na jambo kwa wasikilizaji.
Shukrani. Tumekaribia.
Na bila kukawia, moja kwa moja tunaanza pokea swali moja moja kwa waandishi habari, lakini kabla ya kuanza swali, acha tumkaribishe Mheshimiwa Steve Matenga Majeko ndani ya studio. Mheshimiwa, tunasema jambo na karibu.
Starehe na jambo sana.
Ndio, labda ni mara ya kwanza kufika ndani ya studio ya redio ya kijamii Uvira FM. Labda tutakuomba kukukaribisha tu kwa mara nyingine, kwa sababu labda wasikilizaji wetu walikuwa wakikufuata mara kwa mara kwenye njia ya simu wakijiuliza Steve Matenga ni nani, anaishi wapi. Tunasema tena karibu.
Asante Starehe.
Ndio, tunapokea maswali toka waandishi habari wa redio mbalimbali ambao tuko nao ndani ya studio. Karibu kwa waandishi habari.
Naam, naitwa Unega Uzele Cedric kutoka kituo cha television Shahidi TV. Labda swali langu la kwanza, tofauti na kwamba tunafurahi kwa mara nyingine kuwa katika studio hii na Mheshimiwa Steve Matenga Majeko ambaye pia ana profile kubwa ya vijana ama raia wa Uvira ambao wako katika sekta tofauti. Na kwenda kwenye ngazi ya maendeleo, hapo ndo labda ningeweza kuanzia swali langu la kwanza. Bwana Steve Matenga Majeko, tunapatikana katika mji wa Uvira, entité ambayo iko décentralisée na ambayo inahitajika kwamba iweze kujouir na autonomie ya gestion, yani yale ambayo inakuwa ikizaisha irevenir kufaida ya raia ama kwa hii entité kwa ajili ya maendeleo. Wewe kama kijana wa Uvira unapotizama, ni zaidi ya miaka 2 sasa ama miaka 3 tayari Uvira inajouir na statut ya ville et pourtant tuendelee kuwa na déplorer non retrocession ama kuto kurudishwa kwa ile sehemu ndogo ambayo iko dû ya Uvira pour maendeleo yake. Wewe kama kijana mzaliwa wa Uvira ambaye umepitia kwenye ngazi tofauti ya kitaifa na katika sekta ya siasa, unakuwa na mtazamo gani kuhusiana na hiyo hali ya mambo?
Ndio, labda tutapokea maswali tano tano ili kwamba tupate kuanze kujibu. Tuna karibisha mwingine ambaye anakuwa na swali ili kwamba ajibu mara moja. Swali tano. Ndio, unajitambulisha.
Kwa majina naitwa Cleophas Bumba kwenye radio na television Lukula, pia tena blogger kula Cloche.net. Na swala ikienda tu kwa ajili tu ya maendeleo, swala kwa mzee Matenga Steven Majeko, ikiwa mchambuzi wa masuala ya kisiasa mara mingi. Swala ni kwa nini mashariki mwa Kongo inakuwa shamba ya makundi zinazosikilia silaha, na jambo hilo eske hawezi kuwa moyen ya kurudisha maendeleo nyuma ya jimbo yetu?
Ndio, tukiendelea na kupokea maswali, labda swali langu litakuwa limeenda kuhusu, ningependelea kujua Mheshimiwa Steve Matenga Majeko, kwa leo wewe ni nani? Wewe ni mfanyasiasa? Na ikiwa uko mfanyasiasa, unafanya siasa katika chama gani? Na kwa leo unafanya nini ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndio, asante sana. Naitwa Papi Magondo kutoka Club de Presse. Ni kusema kwamba nitaniulize tu bwana Steve Matenga Majeko. MONUSCO ambayo ni shirika ambayo inafanya kazi ya maintien de la paix, ça fait plus de 20 ans iko mu RDC, na protocole d'accord ambayo ilikamata na serikali ya nchi ilikuwa ni kustabiliser, ni kumaintien de la paix, mais mpaka leo MONUSCO haijaheshimia mapatano na serikali ya Kongo ya kurudisha amani mashariki mwa Kongo. Kwa nini MONUSCO inabaki ndani ya nchi ya Kongo na ça fait plus de 20 ans? Je, kosa ama faiblesse ni kwa wananchi ama population congolaise? Aiza kosa ni kwa serikali ya Kongo? Aiza ni kosa diplomasia ambayo Kongo iko nayo amenajili ya MONUSCO mpaka hivi nabaki mashariki na mpaka hivi usalama unayumba huko jimbo la Kivu Kaskazini? Asante.
Tunashukuru sana. Tunaenda tunapokea swali la mwisho kisha tumwachie mheshimiwa ajibu.
Ndiyo, Michel Kizibisha, mimi ni mtangazaji kunako RTNC Uvira. Swali langu ni kujua ama kumuuliza notable Steve Matenga ikiwa verrou inasote pale Goma na wa rebel ama wa M23 wanapaingia, ni scenario gani unaweza kutupatishia ambayo gouvernement ya Congo itafanya, ama itaenda kunako négociation ama itaenda kunako vita hadi mwisho? Asante.
Tunashukuru mheshimiwa, una haki ya kuweza kujibu kunako maswali tano hizo za mwanzo ili kwamba tupate kuendelea na swali zingine baadaye.
Asanti sana. Mbele ya kujibu kwa hii maswali matano, maulizo matano, ningependa kutuma sauti ya pongezi kwa ndugu Wasange kwa msiba unatoka kupatikana magharibi ya leo. Natuma habari ya pongezi kwa jamaa zenye zilipoteza watu na ndugu wenye weko ku hospital, wale wa saba wameumia vikali. Antuka tuko pamoja. Sasa kufatana na maulizo, ulizo ya kwanza ilikuwa inabiti mambo ya retrocession. Kwa nini retrocession ifanyiki ijapokuwa cité ya Uvira iko na autonomie depuis 2 ou 3 ans? Nadhani mwenye anaweza kajibu kwa hiyo ulizo wa kwanza ni wenye ana assure gestion ya territoire, ni administrateur ya territoire. Yeye ndio anapaswa kutuambia kwa nini justement ile retrocession ifanyike. Wa pili ni wenye wanatusaidia kurepresenter territoire kuma niveau yote, ikwe ku niveau provincial, ikwe ku niveau national. Ça veut dire ce sont les élus du peuple ndio wanapasha kutujibu kwa hiyo ulizo. Na wa kwanza ni administrateur ya territoire, juu ya nini retrocession haifiki? Est-ce que na démarche gani alishafanya juu ifike na ikufika? Donc haiko mimi njo nitajibu kwa hiyo ulizo.
Alors lecture yako we par rapport ya hiyo situation ni gani?
Lecture yangu, je ne veux pas juger les gens kama sijabasikia.
Même justice élémentaire hawezi juger mutu bila kumsikiliza. Donc tuwasikilize kwanza viongozi wenye wiko en charge ya gestion ya hiyo rétrocession, watuambie kwa nini hawaipati, kisha tutaemettre ma opinion yetu. Sinon on va juger sur base de quoi? Asante. Ulizo ya pili ya Cleophas anauliza Sud Kivu na Est kwa mobruit ya silaha, eske inaweza kuwa kizimisho au kizuio kya maendeleo? Naturellement, kwenye kuko vita, kwenye hakuna amani, hakuwezi kuwa maendeleo. Nadhani ulizo kwa wepesi na jibu iko vile vile wepesi. Ulizo ya tatu ilikuwa ya ndugu Tamunyeke, anauliza Steve Matenga Majeko ni nani leo? Steve Matenga Majeko anafanya nini leo? Steve Matenga Majeko iko mchama gani? Nadhani kuhusu zile question mbili za kwanza, Steve Matenga Majeko ni nani leo, sibadiliki, ni ule ule unayejua ni Steve Matenga Majeko, sibadiliki. Nabaki mzalendo, nabaki raia, nabaki mwenye kupenda Kongo, mwenye kupenda nchi yake na kuitetea vile vile.
Labda kisiasa.
Unaniuliza niko mu parti politique gani? Hiyo ulizo nishaisikia mara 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 nyingi sana. Kama mnavyojua, nilikuwa mu UNC. Nimetumika mu UNC miaka 9. Nilikuwa directeur de communication UNC, nilikuwa directeur de cabinet en charge des questions politiques wa UNC. Nimetoka mu juin 2018. Toka nilitoka mu UNC, siko muchama ya siasa hata moja. Mais ceci ne signifie pas que sifanyi siasa. Siasa maana yake nini? Tukifata étymologie ya mot politique, kila anayehusika na mambo ya gestion ya cité ni mfanya siasa. Na nyinyi watangazi habari, nyinyi wote mko wafanya siasa. Hakuna mtu anaitwa citoyen asikuwe mfanya siasa, ça n'existe pas. Yeyote anayehusika na mambo ya gestion ya cité, kuanzia habitant wa cité, ni mfanya siasa. Donc sisi wote Wakongomani raia tuko wafanya siasa. Donc nazaliwa na nitakufa mfanya siasa kama kila raia. Pengine ni nende zaidi muulizo yako, chama gani? Watu wengi wanapenda, no, tunapenda tujue chama huko ndani. Ukuuliza mimi nitakujibu. Niwaulize kwanza, depuis tulianza hizi siasa, mnaambie kwanza chama gani ishatufalia? Munisitele tu chama moya yenye ishatufalia. Mwenjo watangaza habari, munaambie chama, munipatie bilan ya chama moya en dehors ya MPR. Après MPR, munaambie bilan ya chama moya, œuvre ya chama moya. Mukisha nijibu kwa hiyo ulizo, na mimi nitawajibu zaidi.
Ikiwa kwamba hakuna chama yoyote ambayo iko na bilan, alors manière ya kufanya politique ambayo we unaweza uka proposer ama kuonesha raia wa Kongomani ambao wanatusikiliza kwa wakati huu ni gani? Je, ni kubaki kwenye chama ama ni kubaki nje ya chama kama gisi umesema uko wewe?
Nadhani loi électorale leo sidhani kama naturuhusu kubaki nje ya chama, na ndio maana natumia ulizo kwa ndugu zangu wa Uvira ya kuwa hakuna hata chama kimoja kisha tufalia. Na uulizeni sasa ya kuwa mmenituma nikuwe candidate, na uulizeni munapenda nikuwe mchama gani, na warudishie hiyo ulizo. Naenda kuulizo ya ine. MONUSCO ilishafanya miaka 20 na zaidi. Rôle yake ilikuwa kustabiliser na kumaintenir paix. Unasema wameshindwa. Unauliza kama ni kosa ya raia ama ni kosa ya serikali ya Kongo. Nadhani raia wa Kongo hawana tatizo hata moja kufatana na mission ya MONUSCO. Hapana.
Responsabilité ya échec ou réussite ya MONUSCO, ya kwanza ni MONUSCO ye peke, parce que ye njo mwenye mission. Mission haiko yake na mwingine hapana. Kama tunafanya bilan ya mission ya présence ya MONUSCO, en effet, na njo maana kulikuwa accord entre gouvernement ya Congo na MONUSCO kusema MONUSCO atoke d'ici 2024, na plan ya départ ya MONUSCO ishakuwa élaboré na ishakuwa accord kubaliana entre serikali na MONUSCO. Donc la question ne se pose même plus dans ce sens-là. L'échec de la MONUSCO, c'est une réalité. Son départ est aussi une réalité. Sauf que MONUSCO ezienda en désordre. Na njo maana kuko le plan ya départ responsable.
Donc serikali ya Kongo haina responsabilité parce que ni yeye ambayo imeweza kutoa kuomba msaada kwa MONUSCO ambayo ni département ya Nations Unies pour kisaidia kurétablir paix mu est pays. Donc serikali ya Kongo una épargner ku responsabilité ya insécurité mu est pays.
Sikusema vile, hapana. Parce que responsabilité ya kwanza ya kutulinda na kutukinga haiko ya MONUSCO, ni ya serikali yetu. Njo responsabilité yake, yeye njo mwenye hiyo responsabilité. Na kama alijiruhusu sana, ona anashindwa, anaenda kutafuta msaidizi, aimudédouane na maresponsabilité zake. Hapana, hapana.
Et du moment où tuko déjà autour ya 20 ans, ile inactivité ou soit manque ya résultat ya MONUSCO ilitizamika kwa hiyo wakati yote prendre 2024, hakuna un peu responsabilité mwa hivi ya kuretarder décision ya kuwaambia warudie, pourtant siku zilipita za mingi.
Je crois que les responsabilités qu'on établie depuis zamani haiko leo. Ça fait une dizaine d'années que ma organisation ya société civile qu'on a accusé gouvernement kusema haifukuzi MONUSCO. Na kama tunafika kwa hiyo hatua leo, haiko tu décision ya gouvernement, ni juu ya pression justement ya maorganisation ya société civile. Donc gouvernement ya la responsabilité ya gouvernement iko aussi établie. C'est clair. Parce que déjà, je pense que d'abord, responsabilité ya gouvernement kuko hatua mbili. Ya kwanza, le fait que le gouvernement na reconnaître incapacité yake ya kuassurer sécurité, ana recourir ku force internationale, c'est déjà échec ya gouvernement. Deuxième échec yake ndio ile tunatoka kusema. Mais ceci ne remet pas en cause responsabilité aussi ya MONUSCO. Parce qu'à partir du moment où on a mission, on n'a pas à remplir. Au on a échoué, et c'est le cas ici. Donc kila mutu iko na part yake ya responsabilité. Ikuwe serikali yetu, ikuwe communauté internationale à travers MONUSCO. Ulizo ya tano ya bwana Kizibisha anasema kama verrou ya Goma inatoka na M23 inaingia, scénario gani inaweza kuimaginer? Est-ce que ni guerre totale au ni négociation? Mi nadhani tunapaswa kujifunza kuwa responsable. Ndugu Kizibisha, weye kama journaliste wa radio nationale publique, ça fait plus de 20 ans, et là j'ai fait un euphémisme, que sisi Wakongomani tuko tunachinjwa kama mbuzi, wamama zetu na wadada zetu wanabakwa kama nyama. So nanambia leo verrou ya Goma itoke, M23 ingie. Maintenant naniuliza kama tutanégocier au tutaingia muvita. Unaniuliza opinion yangu personnelle au unaniambia ni analyser comportement ya gouvernement? Je pense que notre gouvernement a fait preuve des manques de responsabilités. Et ça fait des années. Gouvernement haizi kutuambia leo mwenye anatuattaquer ni fulani, kesho mwenye anatuattaquer ni fulani, kesho yake mwenye anatuattaquer ni fulani. À un moment donné, gouvernement anapasha kuassumer ma responsabilité yake. Na verrou ya Goma ianguke isianguke. Je vous donne un exemple. Nilifata communiqué kama ni jana ya ministre wa communication Uko RTNC, donc chef wako direct alipitisha communiqué ya kusema MONUSCO ilimuremettre askari moja wa RDF. C'est vile. Je reprécise la phrase. Communauté internationale représentée par la MONUSCO ilikamata jeshi wa Rwanda ikamkabidhi FARDC. Tu sais ce que ça veut dire? Je crois que notre gouvernement doit être responsable. Nilifata discours ya chef de l'État. Mes chers amis, à un moment donné, tukwe banaume quand même. Au takuwa na kuingilia munyumba, banapiga bibi, banabaka watoto, wanachinja, unasema ndio ni jirani njo alifanya. Kesho na banabaka banachinja, unasema ni jirani njo alifanya. Kesho banabaka banachinja, ni jirani njo alifanya. Na binaishia pale. C'est tout. Unaambia population tu soutenir FARDC, njo basi. Nadhani tukwe watu, tukwe wa responsable.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Steve Matenga Majeko kuweza kujibu kwa swali tano za mwanzo. Tutakuwa tumepokea zingine. Kabla ya kupokea swali, tunakuwa na message ambazo zimeanza ingia. Japo ndugu mhariri, nafurahi sana kwa mada ya leo na mkusanyiko ya wapasha habari wa maredio zote za hapa jijini Uvira. Habari ni kwamba Steve Matenga asidanganye, iko kulamuka ya Fayulu, iko kulamuka ya Fayulu, na shie Uvira tunateseka juu yeye njo alikuwaka karibu sana na Vital Kamerhe depuis alitokaka mtu wa karibu na UNC wa Uvira atumuonake tena. Ni Albert Pasongo njo anaandika hivyo. Labda unaweza kumjibu kabla ya kukamata swali tano hizi.
Ndugu Albert, aksanti sana kwa sijui kama ni ulizo, mi nasikia ni mashtaki njo unanishtaki, haiko ulizo. Unanishtaki unasema nisidanganye, niko ndani ya Lamuka. Basi mwenyewe anashtaki njo analetaka preuve ya mashtaki yake. Mi nasema nilitoka mu UNC, unasema niko mulamuka. Donc uko na preuve que niko ndani ya Lamuka. Ça c'est la première chose. La deuxième chose, nikujulishe kama hujui. Sizani kama Lamuka inakuwaka tena. Lamuka ilikuwa plateforme électorale. Je vous donne juste une analyse politique bête. Kama unasema Lamuka ikingaliki, ensemble ya Katumbi ilikuwa Mulamuka, n'est-ce pas? Jean-Pierre Bemba alikuwa Mulamuka, n'est-ce pas? Leo Jean-Pierre Bemba na kundi lake MLC biko ba membre ya Union Sacrée.
Sacré
Ensemble ya Moïse Katumbi iko membre ya Union Sacrée. Maintenant, de quel Lamuka tu parles?
ya Fayulu.
Hakukuwa Lamuka ya Fayulu. Lamuka ilikuwa ensemble constitué par 5 leaders. Donc, ile yenye konasema ensemble ya Lamuka, ça n'existait pas. Angi parler juu ya ECiDé tungisikia. Mais c'est qu'on asema Lamuka, ça veut dire ye peka bibe yenye konasema d'abord.
Tunashukuru sana. Tunaenda kwa swali la ndio.
Ndiyo, asante sana. Jambo kwa ndugu zangu watangazaji na jambo kwa wasikilizaji. Ni Placide Kefa, journaliste rédacteur wa actualiteuvira.net. Tunasema tena karibu kwake invité wetu kwenye studio. Question yangu nilikuwa napenda nijue juu ya panafricaniste parce que émission récente yenye tulikuwaka na wewe tena mu radio television Lukula, uliwezaka parler juu ya panafricaniste, ukatuambia kuko courant itakuya mouvement, na ukatuambia d'ici là kutakuwa ma activité itakuwa lancée, na ukaita hata watu wanaweza jiadhérer mule parce que ni mouvement yenye iko na maana. Une année déjà tunaona hakuna kitu Muvira, labda unaweza tuambia ni kuhusu nini hiyo?
Naam, asante sana. Mimi ni Thompson Unji wa Channel Africa Kiswahili, na salimu sana wenzangu waandishi ambao tuko nao hapa, na salimu na wasikilizaji, nawe pia mgeni wetu mwalikwa rasmi kwenye kipindi hichi. Swali langu nina swali mbili. Swali la kwanza, kama vile mfanya siasa na mchambuzi wa siasa, Rais Felix Tshisekedi kuitisha wananchi kujikusanya katika makundi madogo madogo, makubwa makubwa, kuangalia namna wanaweza wakasaidia kwa ulinzi wa nchi.
Haya makundi watu wakijitokeza, vijana wanajitokeza wakiomba silaha, unafikiri kwamba rais anaweza kuzitoa na zitakuwa na sura gani kimataifa? Swali langu la pili, kwa nini mara nyingi wafanya siasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunapokuwa swala la kuhamasisha wananchi wapate kuelewa kinachoendelea kuhusu siasa, mnakuja karibuni uchaguzi kuelekea? Kama wewe hivi kwenye hii point tunazungumzia hivi, kwa nini kuja kwa wakati huu tunakaribia kwenye uchaguzi? Ni kutaka kuteka akili za wananchi wa kupatie kura? Asante.
Ndio, naitwa Jean Bertman Sirulacha, ni kwa niaba ya Radio Notre Dame de Tanganyika. Nashukuru sana Steve kuwa pamoja tena. Ninakuwa na swali nikiongezea kwa swali ambalo natoka kutoa mwenzetu Thompson kuhusu hotuba ya rais ya hivi karibuni tu hapa majuzi juzi hapa. Wito anaotoa kwa vijana wajiunge katika makundi makundi ili kuweza kusaidia jeshi la taifa. Kesho kutwa hapa kunakuwa mashirika ya za raia hapa Uvira na vuguvugu ambazo zinaitisha maandamano. Wanasema wanakuja kujiunga na kutokana na vita ambayo inaendelea kule. Wanasema wanaunga mkono wito huyu wa rais wa kuwataka vijana waweze kujisajili ndani ya jeshi. Sijui unalizungumzia nini hilo?
Asante, mie ni Chiza Malekera Jean-Louis, mpasha habari wa ACP. Mkubwa Steve, nilipenda kujua inaonekana Sud Kivu, yani Uvira, Fizi na Mwenga ni partie ya nchi yenye kuwa na magroupe rebelle mingi. Napenda kujua selon weye ile inaweza kuwa iko jina nini na njia gani ya kutokea yenye unaweza kupropose. Ulizo ya pili, ningisema kidogo juu ya wenzetu Warundi wenye wako hapa Uvira vile na territoire. Sijue unaweza kushauria CENI nini kwa kuepuka wageni wasifikie kupata carte d'électeur. Asante.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Olivier Ramazani Alvin Basubi, niko mwandishi kunako gazeti la News Home Magazine.info. Ndugu Steven Matenga, tunashukuru sana kwa kukupokea katika kipindi hiki. Swala langu linahusu usalama mdogo katika mashariki ya DRC. Le 5 Novembre 2013 pa Kampala tulishuhudiaka M23 ina annonce officiellement kama inaamua kufuata njia ya siasa na kuacha vita. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na tena kama vile mzalendo wa Kongo, unawaza nini naweza kuwa kisa cha M23 cha kufuata tena, cha kushikilia tena silaha wakati iliwezaka kusema kama iliwezaka kuamua kama inaachana na vita? Asante.
Sawa, tunashukuru. Hizo ni swali ambazo zimekwisha kuenea, na kabla ya kujibu kuna message hapa. Huyu anasema mimi nakubaliana na analyse ya ndugu Mheshimiwa Steve Matenga kuhusu sécurité ya nchi. Hapo serikali inabakilia tu kulialia na kutaja agresseur wakati adui yeye iko na avance. Ni Bwija, lakini hakutuambia anapatikana wapi. Labda anasema Bwija toka Kiaya. Labda tutasoma message zingine baadaye. Mheshimiwa, una haki ya kujibu kwa maswali.
Asante sana. Ulizo ya kwanza ni ya ndugu Kefa, anasema mwaka jana nimekuja na idéologie panafricaniste, nikaidia watu kama wanaweza wakaingia ndani ya mouvement panafricain chapitre RDC, nikawaidia watu kama tutafanya kazi. D'après mwaka mzima huyu hakuna kitu kimekwisha timizika. Ndugu Kefa, asante sana, ulizo yako ni nzuri, lakini haiko ndani ya mustari. Nafikiri leo tukikuuliza weye Kefa, utuambie juu ya mouvement panafricain, Utuambie maana ya hiyo idéologie. Nadhani uko tayari, amwanke nidanganyike, kuexpliquer watu idéologie panafricaniste ni nini. Nasema uongo? Niulizo na kuuliza, unijibu na watu wakusikie gisi utatujibu. Ndio au hapana? Uko tayari? Unaelewa mouvement panafricain ni nini na idéologie ni nini? Unaelewa?
Ndiyo, naelewa mouvement panafricain.
Asante. Ni kusema kazi ya mouvement panafricain kunafanyika na uko peke yako, muko wengi leo. Kisha mwaka mmoja wenye mulishasikia ile idéologie panafricaniste manake nini, na wengi munakubali hiyo idéologie, na wengi mmesha kuniandikia kusema ndio. Unajua sisi watu weusi wa Afrika, Wakongomani kwa kipekee, tunakuwaga na shida, tunatiaga toujours charrue mbele ya ngombe. Nadhani tutafute kugeuza namna ya kutumika. Tulipendelea kutia ngombe mbele ya charrue, juu ngombe ndio itakogota charrue. Idéologie shatembea, wewe peke unashuhudia kama unajua maana yake nini leo, na ulisha ikubali wewe peke yako. Ni kusema tuko wengi. Papi Magondo, wakikwambia leo tafsiri idéologie ya mouvement panafricain, uko tayari kuitafsiri?
Niko tayari kutafsiri parce que tumepata ile maenseignement.
Merci beaucoup. Ulizo ya kufata ilikuwa ya Bwana Thompson, anasema umoja wa vijana juu ya wanabeba silaha. Ulizo yake ya kwanza ni sura gani inaleta kuinchi, sivyo?
Endapo rais anaomba vijana wajikusanye kwa kusaidia nchi kuto kushambuliwa na wageni, na hawa vijana wakiomba silaha, serikali itawapa hizo silaha? Unaona inaleta picha gani kwa uchambuzi wako?
Unajua jinsi unauliza ni tatizo kubwa sana, na kama mtu journaliste, hiyo ulizo jinsi unaiuliza ni shida kubwa sana. Kusema rais alisema vijana msimame, unasema vijana wanasema tunaomba silaha, ndugu yangu, ni shida kubwa sana. Kama hivyo ndio tutaenda, nchi nao inabomoka. Hakuna nchi kwenye wanasema wa vijana wanaomba silaha tunawapa silaha. Wapi kule?
Somalia, Ethiopia.
Unasema uongo.
En Ukraine, à partir ya 18 ans wa raia.
Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Kuomba silaha ni kitu kimoja, kupewa silaha ni kitu kingine. Kupewa silaha mu cadre gani? Kunapashwa kuwa organisation moya très pointue. Nani tunampatia silaha, anapata formation namna gani, ataingia mukikundi namna gani, ataongozwa namna gani. Hivyo vyote vinapashwa kupangwa mbele tuanze kugawa silaha, sinon tuna créer désordre yenye tutamalizaka. Donc ijapokuwa rais aliita vijana muje msimamie mgombanie nchi, nawauliza kwanza, tuko Uvira leo. Ndugu aliuliza kwa nini Uvira, Fizi na Mwenga njo kuna vijana wengi wanatetea nchi. Kwa nini amkamati wale wa vijana wenye wiko déjà wanagombania nchi? Njo nina mwakamati. Mwachie kumustari, mutambue nani njo kumzima, nani iko mzima, mumwachie mwa formation, mwape silaha. Wako na tetea wanagombania mgini yao, mnatafuta kutafuta wengine wapi?
Ungeshauri rais awachukue wale?
Nadhani nimekwisha kujibu. Parce que kuko vijana déjà wanagombania nchi yao. Kwa nini amuorganize? Kwa nini amuidentifie? Kwa nini amuwaforme? Kwa nini? Nikuulize, kuna mtu anaweza gombania nchi yako kushindia wewe? Kuna mtu anaweza gombania Uvira kushindia sisi wakaji wa Uvira? Unafikiri ni ule Ukrainien ndio atakuja kupigania Uvira kutushindia sisi? Ndio unafikiri? Nadhani kila kitu kinaomba organisation. Kila kitu, na serikali inapaswa kuwa wa kwanza kufanya alama za hekima. Sisi Wakongomani, hasa sisi wa Sud, Sud, Nord Kivu, wa Est, roho zetu zimekwisha umia sana. Hiyo mauito ya waziwazi vyenye na msimamo ni shida, haitaleta amani.
Serikali iko na mamlaka yote, iko na mécanismes zote, iko na vitu vyote vyenye vinaweza kumpatia kuorganiser wale wa vijana, kuwatia mumakampi, kuwaformer na watumikie nchi. Serikali iko na uwezo wote. Hapana kuwa unaita comme ça hadharani, hapana, haiko vile. Hatutajenga Kongo yenye tuko tunawaza vile, hapana. Bila order, bila organisation hatutajenga hiyo Kongo. Sasa ulizo wako ya pili ilikuwa
Kwa nini
tunakuja sisi wafanya siasa, tunakuja mbele ya raia juste mbele ya élection. Sijui kama uko mgeni Uvira, ndugu yangu. Ya mara mwisho tumeongea mu point de presse kama hii sur invitation ya club yenyu, kunapita miezi mingapi? Pengine miezi 4.
Ndio.
Nafikiri kila mwaka hii mzozo hii tunaifanya au moins deux ou trois fois par an na wenzako hao.
Na ingine itafanyika mwa wiki hii itakuya mplene Luvungi.
Itafanyika Luvungi. Voilà. Donc na sizani kama ya 2 3 ans kulikuwa programme élection, mais
kama si wewe, labda wafanyasiasa wengine, nimesema wafanyasiasa kwa ujumla.
mimi siwezi nikawatetea wengine. Hamkunialika hapa nije nitetee fulani na fulani, hapana. Mumenialika juu msikie maoni yangu binafsi, na mimi musiasa niliyojifunza siruhusiwi kusema wengine wafanya siasa, hapana. Siruhusiwi, ni kukose heshima, kukose hekima. Asante. Ulizo ingine ilikuwa nadhani hii ulizo tulishajibu ku ulizo wa mbele, si hivyo?
Ule wito wa rais na
Wa raisi ku vijana, nadhani tumeita. Uliuliza ndani ya ulizo wako kulikuwa ulizo wengine ya kusema vijana wao peke, makundi ya vijana inajitayarisha kuungana hapa wiki kesho.
ni mashirika za raia hapa zitaandamana kesho kutwa kuomba vijana waweze kujiorozesha kuingia katika jeshi.
Jorozesho.
So nasema shirika za raia maanake nini? Sisikii vizuri. Shirika
Concertation de la société civile.
Yaani ni mashirika za raia
Cadre de concertation.
ina invite vijana juu ya kufanya nini?
wajiunge katika kuingia katika jeshi.
Mi sizani kama ile ni rôle à ce stade, sizani kama ni rôle ya société civile. Tuko tunachia kila mtu responsabilité yake. Société civile haiwezi kujuruhusu leo kuita vijana juu wajiunge mu jeshi, hapana. Société civile inaweza approcher gouvernement kumwambia tunaweza kuwasaidia kuorganiser ile organisation ya bajeune juu baingie mu armée, mais yo peke anze kutraiter na bajeune, eh bwana, shida itakuwa nyingi sana. Twende na utaratibu. Gouvernement inafanya erreur ya kufanya appel kiwanjani hivi bila kukuwa organisation. Inaweza kujiapprocher justement na maorganisation ya société civile kubambia, ewa mwenjo muna gérer ba jeune mu migini yenyu, mutusaidie tutumike pamoja juu ya kusélectionner ba jeune benye banaweza kutusaidia kujoindre armée. Mais société civile ya approcher déjà ba jeune, je pense que c'est une erreur. Encore une fois, ndio ile tuko tunasema tuache kwa tunatia charrue mbele ya ngombe, tuache. Ngombe napashwa kuwa mbele ya charrue. Je suis heureux kusikia que ma organisation ya société civile ina saisir ile opportunité, mais naisaisir mubaya. Ilipasha kujitia pamoya, kuandikia serikali, kumwambia serikali sie njo tunagérer vijana kumakao zetu, tuko tayari mkituambia organisation kuna namna gani tunaweza kuwasaidia kusimamisha wale wa vijana, kuchagua nani na nani tunawaletea. Mais bonjo banze directeur nama
Lakini kiongozi, sijakukata. Nikiongezea tu pale pale kwa Jean Berchmans ni kwamba kwa mujibu wa barua za mashirika ya kiraia ni kwamba wao hawajawaita raia baada ya serikali, baada ya rais kutoa ule wito. Kuna maandamano yamefanyika Goma, kuna alama alama zimeanza kuonyesha watu wanahitaji Uvira, Kivu Kusini, kusini mwa Kivu Kusini. Mashirika ya kiraia yakafikiria kwamba wahamasishe watu kwa kukubali ule wito wa serikali, si kwamba wao wanachukua nafasi ya serikali au nafasi ya rais, kama nimeelewa barua yao vizuri.
Nasikia hapo kunakuwa tofauti entre venye ndugu anasema na venye unasema. Sijui sasa ulizo yako inaangalia neno lake au neno lako, sijui, paske maneno yenyu iko mbalimbali.
Nimetaka kuelekea pale ambapo umesema kwamba mashirika ya kiraia yameelekea, yameprocede vibaya kusema kwamba yanahita vijana.
Ndio yenyewe anasema, ama sikusikia vizuri, anasema wataita vijana hii wiki.
Watafanya
Wanasema ni kuhamasisha, yani kupitia yale maandamano wataiendesha hiyo siku ya pili kesho kutwa, ni kuomba raia, kuhamasisha raia pamoja na vijana waweze kuitika ule wito aliotoa rais wa jamhuri.
Nafikiri hiyo ni role ya kwanza ni ya media, na hawana lazima kuréunir ba jeune pour ça. Banaweza kusensibiliser ba jeune sur le patriotisme et l'appel de la patrie, et on n'a pas besoin de réunir les jeunes pour ça. C'est très dangereux.
Ndio, labda ulizo bado nafikiri kumebaki ulizo moja.
Kuna baki ulizo moja, présence massive ya Barundi, comment prévenir enrôlement yabo?
Ndio.
Moi je pense que encore une fois tuko na shida ya serikali yetu. Kama kuko présence massive ya Barundi hapa kwetu mterritoire ya Uvira ama mterritoire ya Fizi, c'est supposé que ma service za l'État, ikuwe DGM, ikuwe ANR, ikuwe ma service zingine, zilisha identifier wale Warundi mbele waingie. C'est supposé. Benye biko mterritoire ya Fizi mwile ka Lusenda biko identifié. C'est supposé que kila service ilifanya kazi yake pour éviter justement que ba étranger bakwe enrôlé. Donc encore une fois, kama tunapaswa interpeller mutu ni maservice ya serikali yenye ko chargé na immigration na émigration.
Labda yasemekana kama nikiongezea kwa ile swali, yasemekana kwamba yawezekana kuna makundi ya Warundi ambao wanaishi hapa wameanza harakati ya kuhamasisha wenzao wapate kandideti wao ambao watagombea kwa uchaguzi wa mwaka 2023, na kwa hiyo kwa kufanya hivyo wajipatie hizo kadi za uchaguzi. Wewe kama Mkongomani mzalendo unasemaje?
Hiyo ni hatari kubwa sana. Nitaijibu par une question, une réflexion. Kuna Wakongomani wengi wanaishi Burundi toka miaka sio ni mingapi. Sijasikia hata siku moja sisi Wakongomani tunaoishi Burundi tunakamata kadi za Warundi do tujienrôler tukamate na sie wetu député ama leader politique Burundi, sizani. Na kama hiyo inaweza kafanyika hapa kwetu, ni kuonyesha mara nyingine ubovu wa serikali yetu, ya kwanza. Ya pili, inaonyesha ubovu wetu sisi kama raia, hatuji kuchunga na kulinda nchi yetu. Sa tutaanza enrôlement. Kama hii situation munasema ni kweli, parce que muliniambia comment prévenir ça, je vous donne une piste ya prévention et les problèmes. Kama munasema enrôlement inaanza, société civile ijiorganize kusema mukila bureau enrôlement tunatia watu kama ni fasi fulani, tunajua vijana wenyewe wanaishi pale, watatuambia Murundi akiingia au mgeni akiingia, huyu sio Mkongomani, asiingie mu enrôlement. Na ma service, comme je le dis, tucompenser faiblesse ya ma service yetu, puisque munatafuta nani mapasho yetu sisi en tant que raia, kuwa wachunguzi, kuwa na macho wazi kulinda nchi yetu, basi tuonyeshe kama tunalinda nchi yetu.
vyama leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimezidi hata idadi ya makabila.
Ndi
Wewe hivyo ulivyotoka UNC utakuta baadaye unataka uunde chama chako. Mtu akifukuzwa kwenye hichi chama, tafadhali, mtu akifukuzwa kwenye hichi chama anataka kwenda kuunda kile chama. Hiyo hali ya kutoka kwenye hichi chama kwenda kuunda chama kingine, asiwe na tafakari kama hizo unavyouliza, kwa nini vyama vingi na sioni mwelekeo? Mtu kwa nini asije akaingia kwenye chama kingine ambacho kimetangulia, haenda aunde chama kingine? Unafikiri ni kwa nini, Steven? Ni uchu wa madaraka?
Na labda ningijaribu kuongeza kidogo kwa hilo swali lake, ni kwamba tuko tuna déplorer watu ambao labda walikuwa kwenye société civile, kwenye sekta zingine tofauti, walikuwa ni watu ambao wako qualifié d'intègre, ila wakati wanapoingia kwenye chama fulani unakutana kwamba ni watu ambao wamebaki kwenye wanaingia en sourdine, wanabaki kwenye ukimya, ingawa mabovu ambayo yanakuwa yakifanyika na le système politique.
Umefanya zaidi ya miaka 8 katika UNC. Siwazii kama UNC ilikuwa toujours ikiagir vizuri pendant toute cette période, na kama uliweza un jour kusema kwamba hapa tumetembea vibaya. Le problème ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, est-ce que ce sont des partis politiques ama ni mtu?
Asante. Tanzia ulizo ya ndugu. Mara nyingine ni ubovu wa serikali. Kwa nini tuna vyama vinashinda makabila? Kama unakamata statut za hizo vyama 2000, 5000, utaona hakuna tofauti katika hizo statut. Ni kusema serikali yenye na ruhusu chama kutumika haifanyi kazi yake. Parce que pour que bapatie chama personnalité juridique, inafaa ilete kitu kipya zenye chama zingine hazikuleta. Ni ubovu wa serikali. Sasa unasema tukitoka mchama tunagombania kujenga chama zingine. Mimi nilitoka mchama mu 2018, ça fait 4 ans sikujenga chama. Sikujenga chama. Juu iko chama ndio itabadilisha Kongo. Probleme ya Kongo sio chama. Probleme ya Kongo sio serikali. Probleme ya Kongo ni sisi raia. Sisi. Kama hatubadiliki, hatuwezi kubadilisha Kongo. Haitawezekana. Les mêmes causes produisent les mêmes effets. Si niwapatie mfano, munaambie chama gani mukongo yenye nakana changer kiongozi wake tous les 5 ans, tous les 10 ans? Munaambia hayo. Kama viongozi wa machama hawaitiki demokrasi ndani ya chama, ku serikali ndio watakubali demokrasi?
Labda autorité morale hawezi wakamtoa.
Non, nilipréciser, hein? Président wa chama. C'est supposé que tous les partis politiques sont des partis démocratiques. Bote bana prôné démocratie. Pourquoi ils n'appliquent pas la démocratie dans leur parti? Si muchama ba appliquer démocratie na hakuna intérêt, maintenant tukishafika kumamlaka kwenye kuna mafuta ndio tutapratike démocratie. Donc kosa haiko ya chama, kosa ni yetu si raia. Narudilia tena, kama hatubadiliki hatuwezi badilisha Kongo. Nenda kwa ulizo wa ndugu ya mwisho, anasema M23 ilisinya kama accord le 5 novembre 2013, wakajiangaje kusema wataingia msiasa, hawatafanya vita tena. Kwa nini leo wamerudia kufanya vita? Mimi siko membre wa M23. Niko na kujibu. Unajua, kama vile nilivyosema, ndugu yangu, turéfléchir pamoja. Turéfléchir pamoja. Woko Mkongomani, mzaliwa wa Uvira, mkaaji wa Uvira. Kama unafikiri kama haki zako serikali kuziheshimia, unaweza ukakamata silaha ukamaliza ndugu zako pembeni yako juu serikali utimizie haki zako. Inawezekana?
Hapana.
Nadhani nisho kujibu.
Nafikiri tutaenda kabla ya kwenda tumeze mate kidogo upande wa ufundi huko, acha tusikie labda kuna swali ama pendekezo ya mwenzetu.
Mzee, niliuliza iko sasa vile hauyanijibia. Ni juu ya inaonekana mu Sud Kivu, Uvira, Fizi na Mwenga kuko groupe mingi za rebelle, za ba rebelle tant nationaux que étranger.
Si.
Atuye selon weye nini ndio inaweza kuwa sababu ya ile magroupe za zikuwe mingi mwile partie ya est ya RDC na njia gani ya kutokea yenye unaweza kupropose?
Ulizo wako ni nzuri sana. Najibu kwa wepesi ya kuwa katika Sud Kivu Hizo njo territoire tajiri, njo territoire zenye ziko mo ressources naturelles nyingi sana, na wenyewe wanatugombeza juu ya hiyo mali. Sijui kama mulisoma édito ya mwisho ya Colette Braeckman. Colette Braeckman anatuambia sisi Wakongomani toka Mobutu tuko naangalia wajirani wazungu njo wakuje watuletee amani na watuletee maendeleo. Mobutu alitumania wazungu sana, akafanya kidogo yenye aliweza akafanya. Mais lakini wakati wazungu wamekania kupata zaidi, hawakusita kumtupa nje, wamemtupa nje. Wakati akapita mwingine mwenye atawatumikia. Leo niko na cité Colette Braeckman, eh? Wakaleta Tshisekedi na ruka ruka ruka, basi wote ni sawa tu. Akasema naye Wakongomani hawana hekima, hawana busara ya kujenga Kongo, nende ni bembelezo wa jirani, tuangalie kama wanaweza kaleta amani kwetu na maendeleo kwetu. Ndugu zangu, natoka kuisema hapa, hakuna mtu atapenda Uvira kushindia mzaliwa wa Uvira. Hakuna mtu atapenda Kongo kushindia Mkongomani. Kama tukingali tunaangalia kila siku raha yetu, maendeleo yetu itatoka nje, ama kwa wazungu wa Amerika au mawapi ama bana, tukingali wajinga na wapumbafu wa mwisho. Tukingali wajinga na wapumbafu wa mwisho. Kurudilia ulizo yako, nilishajibu nusu kusema hizo territoire ni territoire tajiri zaidi. Ukiangalia kwenye hakuna ressource naturelle, hakuna vita. Sijui kama ulishaangalia carte ya Congo, utaona kwenye hakuna ressource naturelle hakuna shida. Kwenye kuko ressource kuko shida. Hiyo na justifie présence ya ma groupes armés étrangers parce que kazi yao ni kia kupora. Hiyo hiyo na justifie présence ya ba autochtone benye banajidefendre udongo wao. Donc c'est logique et cohérent. Nadhani najibu ulizo wako.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Steve.
Moyen de sortie, ananiuliza solution. Encore une fois, ni serikali. Tujenge serikali. Tujenge serikali. Kujenga serikali msingi ni nini? Tubadilike sisi Wakongomani, tubadilike. Tuwe watu, tuwe wazalendo, tupende. Leo wakikupa mamlaka leo, Bwana Malekera, bakikupa mamlaka leo utakuwa wa kwanza kuangamiza Mkongomani. We peke. Batakunome si kama ni fasi gani, pesa za kulipa watu wa kazi unazikamata unatia mfuko yako.
Na nini ambacho kinakuwa kikibadilika kwa huyu Malekera wa jana ambaye labda alikuwa akitetea raia purke anapoongoza anakuwa huyo wa kugandamiza Mkongomani?
Parce que akupata formation ya base.
Unataka kusema kwamba ulivyosema utakuwa mgombea mwaka 2023 utakapochukua madaraka na umekuwa mbunge, kesho unakuwa waziri, ni hivyo hivyo utafuata huo mkondo?
Mtama, je te défie. Leo tuko le 40e leo.
Les 6.
Kokote kwenye mtanituma, mtanipa madaraka, mkwe mnakuya kila semaine au kila mwezi au kila miezi misita, tuzozane hivi.
Waliyasema watangulizi wako,
Basi unataka kuniambia kama kuna kitumaini kama nchi itasimama? Ndio vile unataka kuniambia?
ndio maana tumekualika kama vile mchambuzi udadisi dadisi.
Kama mnanialika, kwa nini nakuuliza sasa? Kwa nini hamjaalika wafanya siasa wengine mwenye hizi baraza kama hizi? Kwa nini mnanialika tu mimi? Nakuuliza, ninyi ndio mnanialika siku zote.
Wewe si pana Africanist?
Ndio. Kwa nini mnanialika tu mimi, amwaliki wengine?
Tunawalika
Wengine wanakuja wakati
Mwi kikundi sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia. Mimi mnisha nalika karibuni mara 10.
Sijasikia hata mfanya siasa mwingine munajisimama hivi watu 15 wa journalist 15, radio mbalimbali, media mbalimbali, mnaambia nani ndio mshalika kama hivi? Nani?
Hata mmoja.
Kwa nini mnanialika tu mimi?
Wananchi wanatamani wajue.
Ndio maana nawaambia mkinituma kule mbele, mko mnanialika kila miezi 3, miezi 6 tuzozane hivi, tufanye bilan.
Naam. Utokataa kupokea simu zetu.
Hala hala hala. Naulizeni kwanza katikati yenu hapa, toka niko mu UNC ça fait depuis 2010, nani alishaniita nikakataa kukamata simu yake? Anyoshe mkono hapa. Nani alishaniandikia sikumjibu? Anyoshe mkono hapa. Awe raia awe nani nani. Unajua, hakuna mti unakula matunda yake. Wewe ndio uliuliza, nadhani ungenifuata vizuri.
Nakufuata vizuri.
Sidhani kama kuna mti unakulaga matunda yake. Hiyo neno jifikiria hiyo.
Tukiendelea na mjadala huu ambao unaendelea kuifuata kunako 91.2, najulisha kama tunakuwa watangazaji wa redio mbalimbali, zaidi ya watangazaji 15 toka redio tofauti za Uvira na redio ambazo zinakuwa zikitumika kwenye mtandao wa kijamii. Tunakuwa na Mheshimiwa Steve Matenga Majeko ambaye anakuwa akijibu kwenye maswali mbalimbali. Tunapokea tena maswali kwa sehemu yake ya tatu. Labda wenzetu ambao tuko nao ndani ya studio wanaweza kaendelea na maswali.
Mimi naitwa Kakozi Bengo John, niko journaliste kwa radio ya kijamii Uvira FM. Ninapenda kuzungumzia au swala langu litahusu usalama mdogo mashariki mwa Kongo ambalo ni swala tete kwa nyakati kama na hizi. Ningependa kujua Bwana Matenga, wewe kama mzalendo anayefuatilia masuala ya kisiasa kwa karibu, unajua kwamba rais wa Rwanda anaendelea kukanusha implication yake katika vita vinavyoendeshwa huko Nord Kivu, na Kagame anasema ya kwamba tatizo la Kongo silo lake lakini ni kwa sababu Kongo haheshimu mikataba au maakoro aliyo sinye na M23. Sijui raia wanaweza kupendelea kujua kama unakuwa na uwezo kuwaambia ni akoro gani ambazo serikali ya Kongo ilisinye na M23 ambazo hazikuheshimika. Asante.
Naam, mimi naitwa Baruani Baru. Ni mshika picha kwenye TV online ya La Cloche. Huenda ni swali ndogo tu kuhusiana na swala nzima la wanaosikiliza saizi, wanaweza kuwa wanajiuliza mwaliko ambaye tuko naye kwa muda huu ni nani? Maana mwanzo kabisa kujipresent ke yeye ni nani kwenye siasa. Huenda kujipresent sasa hili swali wanaweza kujiuliza wanaosikiliza kwa sasa. Naam.
Nafikiri swali hilo limekwisha kusemwa na amesema yeye ni mzalendo Mkongomani na ni mfanya siasa tu, hakutuambia kwa urefu.
Naam, ni kwamba kwa mara nyingine narudi Cedric Unega. Steve Matenga Majeko, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo avec kuvamiwa na vikosi vya Rwanda kupitia M23 na kuwepo kwa makundi yenye kuendesha kukosesha raia usalama katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, tuliassiste ku mutualisation des forces avec UPDF, donc vikosi kutoka nchi ya Uganda, East African Community, vikosi vya nchi ya Kenya, la présence ya MONUSCO, FARDC. Jusqu'à présent utulivu bado haupo. We unafikiri kwamba uwito wa raia kuja ni ukosefu wa vikosi ama ni logistique? La faiblesse ya système sécuritaire ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nini? Ou soit c'est une volonté ambayo inakosekana?
Ndiyo, nakumbusha kwamba ni Placide Kefa, actualiteuvira.net. Mwaliko wetu, rais wa nchi aliweza kumettre programme ambayo inaitwa PDDRCS, ambayo ni programme ambayo inakuwa inasensibiliser wa vijana ambao wanakuwa katika magroupe arme Ili watoke na warejoindre maisha ya kawaida. Na kwa sasa hapa tarafani Uvira kunakuwa maison de transit ambao saa hizi inakuwa na 19 randi ambao wamekuwa ndani vile. Kwa upande wako wewe unaweza kuwa umepokeaje ile programu? Sababu kuna wengine ambao wanakuwa na vitu mingi mingi, macommentaires ziko tofauti. Tujue sasa wewe kwa upande wako unaweza kuwa ulipokeaje programu na unaona kwamba inaendaje mpaka sasa kwa yenye inakuwa inaendelea kutumika. Asante.
Na mimi ni Thompson Unji na rejea kwenye swali kuhusu swala la maendeleo kwenye pointi yetu ya 4 hivi kwenye maswali ambayo tumeandaa. Nimetaka kuangazia haswa swala la barabara zetu za kitaifa, barabara namba 5 hii ambako tunapatikana Kivu Kusini, inaunganisha mikoa jirani ya Tanganyika huko kwenda hata nchi jirani. Hii barabara tangu Rais Mobutu, waliokuja wameahidi kwamba waliokuwepo serikalini, waliokuwa karibu sana Mobutu wakaahidi kwamba hii barabara itatengenezwa hivi, tunayo mfukoni. Awamu ya rais aliondoka madarakani Joseph Kabila, waliokuwa karibu yake wamekuja hivyo hivyo, na mpaka leo hii barabara haitengenezwi, wakati ambapo Kongo ina hela hizo. Kuna vitu vinavyofanyika vinaonekana kwamba pesa zipo za kukarabati barabara. Wewe kama mfanya siasa ulionja vyama, ulionja chama cha UNC na unaona jinsi nchi inavyokwenda, unafikiri kutokutengenezwa kwa hii barabara na barabara zingine ni ukosefu wa pesa, ni mkono wa kushoto wa mataifa makubwa makubwa, dola kubwa kubwa zinasukuma serikali isifanye hii barabara ili waasi waonekane kwamba wana nguvu? Asante.
Ningependa kukuswali na kukuuliza tu ya kwamba kwa nini si économie ama uchumi wa Kongo na legalega siku hizi, na pia nini inaweza kuwa cause yake?
Uchumi.
Na ningependa kukuuliza wewe una apprécier namna gani gratuité ya enseignement, kwa kuwa inaleta utata mwingi. Wengine wanazungumza kwamba gratuité inatuma wanafunzi hawapate formation yenye inastahili. Wengine wanasema gratuité inatuma wa mwalimu hawatumiki vizuri na kadhalika. Na kwa mwisho, ningependa tufasirie kuhusu ile ambao wanaita émolument ya badéputés, kama inaweza kuwa chanjo ya mambo moja moja ambayo inatuma magrèves, kugoma ya wafanyakazi inajitokeza mara kwa mara.
Ndio, na kwa kumwacha mheshimiwa aweze kujibu ni kukazia tu, kuna msikilizaji amesema kwamba Uvira imesaulikwa katika ile mambo anaita harakati za uchaguzi. Tukikazia hapo, mkuu kiongozi wa CENI Uvira ameitisha mashirika za kiraia na makundi mbalimbali akizungumza na akionyesha kwamba Uvira, Baraka na Kamituga haipo kabisa kwa harakati za uchaguzi kuwa na wanabunge wake, lakini amesema namna ingali na ya kufanya kwamba mabunge wapate kuingia bungeni ikiwa wakati harakati hizo zitakuwa zimefanyika enrôlement na kuweza kufanya vile tatu hizo zipate kupata mabunge wake ama wakandideti wake. Je, unawaza namna gani kuweza kushawishi wale wabunge wetu ambao tumewapigia kura hapa jijini Uvira wakaenda kwa Kinshasa ili kwamba wakati CENI tafikisha hicho kibarua chake ndani ya bunge wapate kufuatilia swala hilo? Na je, una uhakika kwamba uchaguzi utakuwepo wakati wewe umekwisha kusema utakuwa mgombea mwaka wa 2023?
Asante sana. Naanzia kuiyo ulizo ya auditeur mwenye kwa en ligne, wanasema ville ya Uvira haiko circonscription électorale. En tout cas nani informé, nilikuwa nayua kama Uvira kunatoka circonscription électorale mbili, Uvira ville na Uvira territoire. Kama balibadilisha, sijui siku balibadilisha, sina hiyo information.
Ipo hivyo kabisa. Wanasema sheria ya mwaka wa 2015 haikuonyesha Uvira vile kuwa circonscription électorale kwa mwaka huu wa 2023.
Hiyo sheria ilikuwa modifiée juste en 2018 Mais kuko maentité ambazo statut ambayo ili institué ma ville en 2013 ikawa modifié en 2015 kwa kuisurseoir pour que ikuwe tena modifié en 2010 kuzirudisha en 2018 kuzirudisha, kuko ambazo hazikukuwa retenu comme statut ya ville, parmi lesquelles Kamituga, ville ya Uvira na ya Baraka ikuwa retenu. Alors CENI mu loi électorale ambayo inatumikisha walijiréférer kwa ile statut ambayo haikureprendre certaines villes comme entité, na tunabakia na circonscription moja ambayo ni hata Uvira en général haiko ville.
Ça, je ne savais pas. En tout cas, j'avais l'information contraire à celle-là. Donc, je ne sais pas répondre à cette question. Alors, question ya kuuliza, rais alirecourir ku Eastern African Community, si vile? Kwa nini? Nadhani nilisema hapa édito ya Colette Braeckman, ile kupima pima kupima pima kupima pima ndio inaonyesha kama sisi viongozi au viongozi wetu hawakamati muda wa kujifikiri, wa kuangalia nyuma, kuangalia kwenye tuku, wapuize muhistoire ya nchi hekima ya kuongoza kesho. Hakuna nchi yenye inaweza kukombolewa na nchi ingine, hakuna. Nchi najikomboaka na raia wa nchi ndio wanakomboaka nchi yao. Tumepima MONUSCO kufanya kazi, tunaingiza gisi mnasema sijui nani na nani kuingiza kazi kuileta amani. Mnafikiria wajirani ndio watatuletea amani kweli? Nadhani rais angekiwaga kuuliza wakongomani mbele afanye hicho kitendo, sidhani kama mungimuruhusu afanye hicho kitendo, sidhani. Basi ulizo wa Kakozi anasema rais wa Rwanda anakataa siku zote kama jeshi lake aliko katika Kongo, si vile? Na mara nyingi wanasema ni juu Kongo heshimii masikilizano iliyosikilizana, ndio maana wanaingia katika nchi. Nadhani mwizo neno mbili kuko contradiction. Kama wanasema kushoto, kama wanaingia Mkongo juu Kongo kuheshimia accord zenye walisinye, kisha kinyuma anasema wakuingia na unasema benye ulisema, nadhani kuna kwa shida ya kwanza hiyo. Ya pili, niliwaambia ministre wa information wetu wa communication yetu alifanya communiqué kama ni jana au juzi ya kusema na cité communauté internationale à travers MONUSCO ili remettre jeshi moya wa RDF mwenye balikamata ku front ya Nord Kivu. Kama sisi wakongomani tunasema uongo na communauté internationale ilisema uongo. Ulizo wa ndugu Baruani anasema, ananiuliza mimi nilie mwaliko wenyu sikujitambulisha,
Naingia nyuma.
tumsamehe.
Kiundani zaidi.
Ya kwanza sijui kama ni journaliste, uko journaliste ndugu mwenye anainvite njo anapresentaka invité wake, eko mwenye anaalikwa njo atakia kujitetea minjo fulani minjo fulani. Ndugu Cedric anasema RDC ilifanya mutualisation na UPDF, armée ya Uganda, armée ya Kenya, armée ya anasema hakuna amani. Nadhani tulishajibu kuiulizo. Kefa anasema ananuliza ile programme PDDRSS yenye ilialika wa groupes armés watoke mpori warudie nyumbani. Mimi nakamata hiyo habari namna gani na evaluation gani nafanya ya hiyo programu? Ndio ulizo yako ile ndugu Kefa.
Tujifunze kwa tuna distinguer le blé de l'ivraie. Comparaison n'est pas raison, c'est un fait. Mais je vais quand même l'utiliser. Niliuliza hapa, ndugu, kama haki zako unaconsidérer que serikali haiziheshimie, utakamata silaha na magombora unaturarua sisi wote juu ya kuobliger serikali itimize haki zako? Ukanijibu hapana. Sijui kama mnanisikia vizuri, mnifate vizuri. Ya pili, na considérer que adui anaingia kwangu, nakamata mpanga nimgombanishe adui, niko na sheria ama sina sheria?
Kaka Steven, samahani, hapa ni waandishi wa habari, lakini wanaotusikiliza kuna wavuvi, kuna wakulima. Usiwe sana kama vile mwanafalsafa, usiwe filosofe sana, nenda ukiwaelewesha vizuri wananchi.
Niko tusikilizane. Ndio maana nilisema kama tubadiliki hatuwezi badilisha. Na kufuatana na hiyo ulizo, rôle ya leader ni kuformer watu. Kuformer watu ni kutusukuma tujifikiri. Hii neno inatufikia kwa nini? Ananambia ni évaluer les programmes ya démobilisation. Nasema inafaa kuya kuchagua kati ya ngano na majiwe, kati ya mchele na majiwe. Usikamate mchele kwa majiwe, hapana. Na njoo niko na muexpliquer tofauti kati ya ngano na majiwe, kati ya mchele na majiwe.
Haya, endelee.
Kila raia mwenye anatufuata sasa anasikia vile niko nasema na anatambua maana yake. Kama leo rais anafika kusema Wakongomani vijana musimamie nchi yenu, wenyewe waliosimamia jana wanakuwa wabaya. Tujifikiri kwanza. Rais asemi tumobiliser wa vijana leo, akutuita tujimobiliser juu ya kupigania nchi yetu. Waliojiita wenyewe walijimobiliser wenyewe juu ya kugombania nchi ni wabaya? Wenyewe walifanya miaka yote wanasimama kwa kugombania nchi ni wabaya? Ndio maana mimi nasema mwile programu yenyu ile mujue kufanya distinguo entre mchele na majiwe. Kama mtatoa majiwe mnayalogoto mnayatupa nje ni sawa. Kama tutakamata mchele tunaiorganiser, tuna créer garde civile ya mupya ya wale wa vijana wetu wenye wanapenda nchi yetu, ni vibaya? Nadhani nisho kujibu. Thompson,
Nakupata.
national numéro 5, non réhabilité par tous les régimes qui ont suivi les régimes qui a construit la nationale numéro 5. Est-ce que ni kukosa pesa? Ndugu yangu, hakuna nchi tajiri kama Kongo ya Kidemokrasia hapa chini ya jua. Hakuna, hakuna. Umaskini wetu uko ndani ya kichwa na ndani ya roho. Aussi longtemps tutapata viongozi wenye kuwa maskini ndani ya kichwa na ndani ya roho, hizo barabara zako hazitajengwa. Ndugu wa RTNC anasema uchumi uko mbovu, sababu ni nini? Nadhani mujibu nilimpatia Thompson muko jibu ya hiyo ulizo yako. Aussi longtemps hatubadiliki, hatuwezi kubadilisha neno. Aussi longtemps banakupa mamlaka kidogo, unapora ujaze mifuko na mifuko inakuwa mirefu na refuka kila mwaka, hatutajenga nchi. Natoka kusema hakuna nchi tajiri hapa chini ya jua kushindia Kongo ya Kidemokrasia. Uliuliza tena gratuité de l'enseignement, est-ce que ni kitu kizuri ama na kitu kibaya? Ndugu yangu, kama sisi wazazi tunakuwa wakosefu, tunashindwa kutuma watoto kwa masomo, serikali inasema natusaidia watoto wende, serikali italipa na serikali natimiza. We mwalimu unasema Gisi hawanilipi tena gisi walikuwa nanilipa mbele, sitafundisha vizuri. Uko raia, unataka Kongo ibadilike bila watoto wenye wana elimu? Ndio maana narudilia tena kusema kama hatubadiliki, hatutabadilisha Kongo. Na kila mkongomani nafasi na mahali anapokuwa anapaswa kubadilika ili tubadilishe Kongo.
Labda kwa mwisho unaweza ukawa na ujumbe gani, kwa sababu tunabaki na dakika kama 7 tumalize. Ujumbe wako wa mwisho kwa raia wa Uvira baada ya kusikiliza mnamo saa 1:30 hivi, unatoa ujumbe gani?
Ujumbe wangu wa mwisho wa kwanza ni kusema hatuwezi kubadilisha Kongo kama sisi wenyewe hatubadiliki. Ya kwanza hiyo. Ya pili inaambatana na hiyo ya kwanza na ni matunda ya hiyo ya kwanza. Kesho ndugu Thompson alisema sisi wafanya siasa karibu ya mapambano ndo tunakuja kuongea na raia. Sio ka yangu, lakini ni ka general tutaitetea. Ninyi ndio raia. Kama mbadiliki, mutabadilisha wenyewe, mtachagua namna gani? Jua nini sisi raia hatujirudii ndani kusema tumechagua vibaya jana, tumechagua vibaya juzi, tumechagua vibaya juzi yake. Kwa nini tumechagua vibaya? Kwa nini hatujichongi kidoe wenyewe?
Raia wana jukumu, lakini mnafanana sura nyinyi wote mnaokuja.
Si hatuko nasema maneno ya sura, tuko nasema maneno ya roho na kichwa. Hata kama sura zetu zinafanana, lakini roho zetu ziko mbalimbali na mkichwa mko tafadhali. Hatuko sawa, tuko mbalimbali. Responsabilité kubwa ni yetu sisi raia. Viongozi sisi ndio tunawachagua. Sasa kama tunachagua viongozi wasiotutendea vyenye tunawaza, kosa ni ya nani? Ni ya viongozi? Ni yetu sisi. Tujirudie ndani, tujiulize namna gani tutachagua viongozi wenye kuwa na hekima, wenye kuwa na busara, wenye wanaisha kubadilika na wenye tunaweza tumika pamoja juu ya kubadilisha nchi yetu. Je répète, tunaweza kutumika pamoja juu ya kubadilisha nchi yetu. Kutumika pamoja juu ya kubadilisha nchi yetu. Nilisikia viongozi wengine hapa, niwapatie mfano ya benye niko nataka kusema, mnisamehe, ni lazima sana, msamani. Nilisikia kuna watu wamekuwa najenga kilalo hapa, kunapita miaka iliyopita walijenga, tunawapigia asante. Mwingine akaja leo aseme na mimi nitaongeza kwa hiyo kilalo. Waliojenga jana wakakuja hawezi kugusa hiki kilalo, hapana, hiki kilalo ni chetu. Ndugu zangu, tubadilike. Kama wewe Thompson ulikuwa na kuta mbili juu ya kujenga hiyo kilalo, ndugu yetu Johnson naye anasema na mimi niko na kuta moja, wewe unasema hapana, ile kuta zako itaingia. Kilalo yenye utajenga na franga mbili, tungichanga pamoja tunakuwa na franga 5. Hatutajenga kilalo kizuri kushinda kinyongi jenga na hela mbili? Hapana. Tupende inchi wa ndugu zangu, tuache majivuno, tuache kujipenda kushindia inchi na kupendea raia. Asante.
Tunashukuru sana msikilizaji. Kabla ya kuagana, najulisha tu kwamba tulikuwa katika mjadala wa kipindi Tribune Populaire, tulikuwa tukialika Mheshimiwa Steve Matenga Majeko, mzalendo mkongomani, mtoto wa hapa jijini Uvira. Tulikuwa na waandishi habari wa redio mbalimbali za hapa jijini Uvira, zaidi ya redio 15 na zile za kijamii. Kipindi hiki mnatoka kukisikiliza, lakini mjadala kama na huu wiki ijayo tutakuwa tumeiendesha bondeni mwa mto Ruzizi kupitia Club de Presse en collaboration ama kwa ushirikiano na redio ya kijamii Uvira FM kupitia kipindi Tribune Populaire. Kipindi hiki tutaiendesha hapo maeneo ya Luvungi wiki ijayo. Tunawatakia nyote usiku mwema.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.